Nimeona jana kuna baadhi ya watu mitandaoni, Twitter, Instagram, mpaka wakawa wanahoji hivi, kwa nini Gamondi ameamua kuanza back 3? Actually mimi nilimuelewa kwa 100% kabisa, na nilivyoona ile back 3 I was like wow, ndio maana mimi sio kocha ye kocha. Na honest nilielewa kabisa. Na why, kwa nini nilielewa ni kwa sababu kwanza wengi walikuwa wanaamini, ujue kuna hii mentality ipo kichwani, ukicheza back 3 maana yake uko defensive. Na nikaona kwa baadhi ya watu wameandika kwamba Gamondi ameamua kuwaheshimu sana Kagera.
Kagera something. No.
Na.
No.
Gamondi alichokuwa anataka yeye ni kuwasogeza juu best crosser wake wanaopiga sana cross, kuwasogeza juu.
Yao.
Ukicheza na back 4, of course wakina yao sijui Kibabage huwa wanasogea, lakini starting position yao inakuwa deeper.
Inakuwa chini, yeah.
Lakini ukicheza back 3, starting position yao inakuwa high up the pitch, juu.
Katikati ya
Kwa hiyo inakuwa rahisi wao kupiga cross, kwa sababu ukianza na Maxi, Pacome, Azizi, of course huwa wanaanziaga pembeni, lakini sio crossers, wale ni ball to feet, watataka kucheza ndani between the lines pale ndani. And then una a penalty box striker Gwede.
Gwede
Kwa aina ya yule striker manake anahitaji cross ziwe zinamiminika ndani. Na katika kipindi ambacho Yanga walimimina cross mara mbili, moja aliattempt goalkeeper akacheza, nyingine ikagonga nguzo.
aligonga guzo mara mbili nadhani.
Kwa anahitaji zile cross. Kwa ipi ni best way? Manake anahitaji wing backs wangu starting position iwe high up the pitch. Ili niwawezeshe hivyo, manake nyuma ni lazima niwe na mabeki watatu wakati guarantee, ili wawe wanasogea juu.
Guarantee
Na haikuwasaidia tu wingback, na ndio maana alianza Faridi badala ya Kibabage, kwa sababu Faridi natural ni attacking player. Kwa kama imagine unamwanzishia juu ya uwanja, manake anakupa iko kitu unachokuwa unachokihitaji.
As a winger
Na hiyo ilikuwa moja. Ya pili ambayo kwangu mimi ilikuwa it's brilliant, kuwaweka katika position za hatari your two best players. Best players wake wazuri kabisa ambao ni attacking player wazuri, best player ni Azizi na Pacome. Wanakaaje karibu na goli, wote wawe naro ndani pale. Na ndio maana Yanga on the ball walikuwa watatu, wanne, wawili, mmoja. Wale wawili walikuwa kama namba 10, wawili nyuma ya Joseph Gwede, na wako karibu mno.
ya Gwede
So kwa mi ile setup kwangu mimi ilikuwa brilliant, na hasa akizingatia kwamba anaenda kukabiliana na timu inayozuia kwa 4-4-2. Kitu ambacho baadaye ilibidi abadilishe ni kwa sababu Kagera 4-4-2 yao ilikuwa narrow mno, compact, yani wako ndani mno.
compact
Kwa yani walivyokuwa ndani, alafu wale wide players wao wawili kuna muda walikuwa wanagoma kuwaacha Luende na Dickson Mwilu wakiwa 1v1.
1v1
Kwa wanakuwa wanaanzia ndani and then Yanga wakisema uende wide na wenyewe wanatanua kwenda wide. Kwa katika zile mita 25 za mwisho zinakuwa congested mno, hakuna space ya kutosha. Na ndio maana hata alivyoingia Mzize hakumhitaji awe wide player, alimhitaji stay there central.
wa central.
Kwa tuweze kwenda kuwa occupy wote wale ma center back wawili wa Kagera, wote wawe na mtu wa kummark. Kwa hiyo wakiwa na mtu wa kummark automatically ukiwa Luende ama Dickson Mwilu, ukiona ma center back wako wote wawili wana watu, huwezi kuzuia wide, ni lazima usqueeze ndani. Kwa hiyo maana yake bado ma full back wake bado watakuwa na space ya kutosha out wide.
Unaacha space
Kwa it was brilliant kwa Gamondi. Issue ni kwamba badala ya watu wakisema kwa nini alianza back 3, wape credit Kagera kwa sababu walidefend vizuri mno. Kama wangekuwa wamedefend vibaya, si ajabu mechi yenyewe ingeisha hata kipindi cha kwanza, kwa sababu kuna space pembeni ya wingbacks. Ukisema ma fullbacks wako watoke waende kwa wingbacks, maana yake unawaacha mabeki wako wawili wakati wakiwa na watu watatu, Joseph Guede, Pacome na Azizi.
against 3. Pacome
Ukisema ubane ndani, wingbacks wanakuwa free. Kwa nafikiri wingers wa Kagera walifanya kazi nzuri sana kuweza kupunguza ile uhatari wa Yanga kwa ile system walikuwa wanaitumia.
walifanya kazi ya ziada.
Katika hizi mechi ambazo Gamondi amekuwa akilalamika kwamba zinakuwa ngumu, watu wengi wanakaa nyuma ya mpira. Mechi tatu mfululizo Yanga wameshinda kwa bao 1-1. Ukishakuwa upande wa timu ambayo umeiheshimu ama umemheshimu mpinzani wako ukamsubiri, sio ukazuia kama sio kulinda, kuna vitu ulishawahi kuviainisha, unatakiwa uwe bora zaidi, hasa katika zile counter attacks, kwa maana ya runners wale, Mikimbio pamoja na pasi zile na uwajibikaji kwa wachezaji wote. Ndicho ambacho nakiona kinakosekana kwa timu za madaraja ya kati Tanzania. Yaani sawa wanaweza wakazuia, lakini namna ya kufunga dhidi ya ule mpinzani mkubwa inakuwa ni tatizo. Shida iko wapi hapa? Ni quality.
Quality. Quality kasema Minziro. Kasema Minziro quality.
Hii quality tunakwenda kuinunua wapi? Kwa sababu nafikiri hata nafasi ambazo zinapatikana huwa hazitumiwi.
I don't know.
Mfano, Chirwa ulimtaja hapa. Kuna nafasi zipatikana, ni kuwa clinical.
Yeah, nafikiri chance ambazo walizipata ni zile kwenye set plays.
Ndio.
Basi kwa sababu kwenye counter attack ndo takiwa iwe hivyo.
Na ndio uimara wao ulipaswa kuwa pale.
Kama unaamua kukaa nyuma, maana yake mipira ya kona ama ya foul inabidi uitumie vizuri. Nafikiri mara mbili walipiga mipira miwili hatari sana, ambayo nafikiri kwa mpira wa kwanza unasema maybe okay, Yanga hawakujua nini dhamira ya Kagera jinsi, kwa sababu kwenye ule mpira jinsi alivyokaa pale Luendo alikuwa anasema okay, huu mpira huu pengine anaweza kauvusha mpaka mwisho. Ikishatokea mara ya kwanza, maana yake mara ya pili lazima mjue okay, hapa mwanzo kwenye near post lazima tuwe na mtu, yani sio kabisa kwenye mlingoti, yani ule usawa wa near post lazima uwe na mtu. And then mara ya pili mpira ukapita tena pale pale. Na angalia hata reaction ya Djigui Diarra, yani amemind kweli, kwa sababu mara ya kwanza walikosokosa ule mpira ukapitiza taa mpaka ukatoka kabisa. Mara ya pili Chirwa akaugusa ujue. Kwa tena akiwa free.
Tena akiwa free.
Kwa hiyo yani ile kwangu mimi ile ya pili ilikuwa ni a very bad defending, kwa sababu mara ya kwanza ilishatokea. Kwa hiyo mara ya pili ni lazima mjue kwamba hawa staili yao ya kupiga mpira uliokufa utaanzia hapa mbele kwanza kwenye posti ya kwanza and then upitilize. Kwa hiyo ni lazima kulikuwa na mtu pale ambaye lazima awe ana block ule mpira and then ukapita tena. Ni basi tu Chirwa katika umaliziaji wake, lakini alikuwa free kabisa, anaweza kufanya kitu chochote kile. Kwa hiyo nafikiri baada ya hapo alikuwa hakuna namna nyingine, kwa sababu kuna kipindi niliwahi kuongelea muundo wa ulinzi wa Yanga pale ambapo wana mpira ulikuwa kidogo hauko salama sana, lakini katika hizi mechi ambazo naongea kama tatu hizi zilizopita, sasa safari hii Yanga wakiwa na mpira kuna idadi nzuri sana ya wachezaji wabaki nyuma. Kwa hiyo hata kwenye counter attack nafikiri ilikuwa ngumu sana yani kwa Kagera kuwapa shida yoyote walinzi wa Yanga mpaka kumfikia Djigui Diarra. Kwa baada ya pale kwa Kagera tu ilikuwa ni kwamba tuendelee tu kushikilia bomba afu tuone kitachotokea. Tusali tu isitokee moment of brilliance kwa wachezaji wa Yanga bwana, wasifanye kitu cha maajabu chochote. Lakini ukutana na timu yenye ubora kama vile lazima kitatokea. Na to be honest, saizi mi timu naanza kuzielewa. Hata jana wakati na analyze Instagram nilikuwa nasema timu zimegoma kupishana na Yanga. It's understandable. Yani kwa wachezaji kama wale huwezi kuwapa tena muda na nafasi kwenye mpira.
True.
Ukipishana nao inabidi siku hiyo huo umechagua tu kwamba bwana kuna magoli labda 4 ataingia, 3 ataingia.
Kwanza option ya kwanza, kama sio option, plan ya kwanza ni kupunguza nafasi zao kadiri iwezavyo.
Idadi ya kabisa kabisa.
Yaani usimpatie nafasi baada ya nafasi baada ya nafasi.
Kwa sababu
Sports Arena.